Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Na ni kweli kama walivyosema wahenga kwamba msafiri kakiri. Maana sisi tulitoka nyumbani tuna programu ya kwamba tutafika jioni Kigoma na kufika tunaunganisha moja kwa moja hadi Mwanza, lakini hakutaka hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, tukalazimika kulala Kigoma na mpaka 12 tena za jioni ndo tumeanza msafara, na hivi tunaongea ni usiku wa manane, tuko njiani. Tumeshapita sehemu inaitwa Kasulu, nawaza tunaelekea elekea kama ni Kibondo hivyo. Halafu kesho alfajiri ndo tutajikuta kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala tutakuwa tumeingia katika mji wa Mwanza. Kwa hivyo bado msafara unaendelea. Dua zenu kwa watazamaji wetu wote insha Allahu taala, tunakuombeni tukumbuke kwa dua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ewe watukufu wa Islam, hapa sasa ndo tumewasili katika jiji la Mwanza, na hapa mnavyoniona nimesimama mbele ya Masjid Abedi, ndiyo anafanyika mapokezi ya wageni wote. Kwa hivyo alhamdulillah tumefika salama na tunasubiri tu waliotangulia wapokelewe, kisha na sisi tuingie katika nafasi iliyoandaliwa. Tulipenda tu kufahamisheni hilo ya kwamba tumefika salama. Tunamshukuru Allah na dua zenu zimepokelewa, walillahi alhamd.
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa utashi wake. Mwanza imetunyanyua na sisi tumenyanyuka. Alhamdulillah, hivi tumefika Mwanza katika Masjidi Abedi, ndio tumewasili insha Allah, na wageni wetu tunasubiria insha Allah wenyeji watupokee. Alhamdulillah, safari imekuwa nzito, tumetembea usiku mzima, lakini Allah tabaraka wa taala kwa utashi wake ametufikisha sehemu rasmi. Tunasubiria viongozi watupokee ili kwa sababu ya mapumziko kidogo. Alhamdulillah, mambo yamekuwa shwari kabisa na safari hii imeenda vizuri. Wa ndugu zetu ambao mnatufata, watu wa Burundi, tumefika kwa amani na usalama. Wabillahi tawfiq.
Mwanza imetunyanyua na sisi tumenyanyuka. Kama Warundi hatukubaki nyuma katika kongamano hili la kidawa.